Daraja la kwanza kanda ya Unguja, mchezo ambao utakuwa Gulioni dhidi ya New King, na tunakukaribisha sisi tujiandae kwa ajili ya mchezo.
Huu ni wasaa mwingine wa kuja kushuhudia ligi daraja la kwanza, mchezo mwingine wa mapema kabisa, mchezo ambao unakwenda kuzikutanisha timu mbili, Gulioni Football Club dhidi ya New King, mchezo ambao unapigwa hapa katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Wakati huu utakuwa ni wasaa mwingine mzuri wa kuja kushuhudia mchezo mzuri kabisa, mchezo wa awali, mchezo ambao utakuja kuashiria nani atakwenda kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Na huu ni wasaa mwingine mzuri, manahodha wako wakiwa na bashasha, lakini pia waamuzi nao wako wakiwa na bashasha, wakiwa wanaingia katika pitch. Mvua kidogo imeutepetesha uwanja kwa namna fulani, lakini ukiwa unatazama mazingira yanaruhusu ya kucheza uwanja, wachezaji hao wako vizuri kwa ajili ya kucheza mchezo. Lakini pia ukiwa unaona manyunyu manyunyu kwa mbali na jua limewaka kuashiria kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Haya ni muda ama ni utaratibu wa kawaida kabisa, timu zote mbili zikiwa zimejipanga kwa ajili ya kupata picha pamoja, picha ya kumbukumbu kwa ajili ya kuanza kwa mchezo. Na hapo ukiwa unatazama utaona ni muda sasa wa kusabahiana, wa kujuliana hali na kuweka mambo sawa sawa. Uwanja wa Amaan, dimba la Amaan, moja kati ya viwanja bora kabisa ambavyo navitazama hivi sasa vikiwa vinashuhudia michezo ile ya ligi daraja la kwanza ambayo inaendelea hapa katika uwanja wa Amaan jijini hapa Unguja Zanzibar, ikiwa ni mwendelezo wa ligi daraja la kwanza. Wa manahodha wa timu zote mbili tayari wameshafika kusabahiana, lakini utaratibu wa kawaida kabisa, na hapa ni kujaribu kuambiana nani atacheza wapi na nani atakuwa wapi. Mwamuzi wakati Rashid Farhan Isa amewaita sasa, akiwa anazungumza nao, jaribu kuwakumbusha yale mambo mawili matatu, lakini hapa pia anawaambia sasa kwa shilingi hii ndiyo itakayoamua nani ataanzia wapi na nani atakuwa wapi. Imerushwa sasa shilingi, na bila shaka utakuwa ni wasaa mwingine mzuri wa kukaa. Hii ni picha ya pamoja ya kumbukumbu ya mchezo. Wakati huo utaona namna ambavyo tayari wameshakaa vizuri, wameweka sawa sawa, kila kitu kinakwenda sawa. Hao ndio Gulioni wakiwa wanaanza katika kikosi cha leo. Ali Ahmada katika lango, lakini yuko Ibrahim Wasaid, yuko Miraji Hamadi, yuko Saleh Ali, yuko Mohamed Makame, yuko Abdallah Hamis, Salum Juma, lakini yupo Saleh Shei pamoja na Maulid Abdallah wako pia wakiwa katika kile kikosi cha kwanza cha kocha Khatib Juma Musa ambaye nakuja kwa ajili ya kuanza mchezo. Na hawa ndio watakuwa katika mbao ndefu katika kikosi cha Gulioni. Omari Abdallah, yuko Ismail Mbaruku, yuko Isaka Hamada, yuko pia Abubakari Mohamed, Atifu Hamisi, yuko Suleiman Rashid. Hao ndio watakaoachia katika mbao ndefu katika kikosi cha Khatib Juma, kocha mkuu wa kikosi cha Gulioni Football Club. Wakati kikosi cha New King, Kenneth Esau yuko katika milingoti mitatu, yuko Ali Shaban Amur Amur, yuko Mfaume Kasim, yuko Ahmada Amur, yuko Mustafa Tozi, yuko Ali Juma Ali, Hassan Mgeta, Honda Garrett, yuko Jackson Milinyi, yuko pia Yusuf Madua. Hawa ndio wachezaji 11 ambao wameaminiwa na Saidi Al Haji. Wakati katika benchi yuko Ali Shaban, yuko pia Khalidi Ali na yuko Haruna Juma, Hafidhi Hamis, Abubakar Isa pamoja na Ali. Tayari sasa wako tayari kwa ajili ya kuanza kwa dakika. Kati hao ndio waamuzi wa hii leo. Mwamuzi wa kati atakuwa ni Rashid Fahani Isa, lakini pia yuko Mohamed Hamis, yuko Abdalla Mbaruku, yuko Suleiman Adhuri ambaye yeye atakuwa fourth official wa mchezo wa leo. Hawa ndio watakaokuwa wakimsaidia mwamuzi wakati kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu katika mchezo wa leo. Na hapa tunakwenda kushuhudia punde tu dakika 90, tukianza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wakati hapa pia anakuwepo Ali Makame akiwa sehemu ya usaidizi wa kutoa tafsiri za kiufundi kwa kile ambacho kinakuwa kikiendelea katika uwanja.
Moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana leo hii tunakwenda kushuhudia ni kati ya Gulioni dhidi ya New King. Tafsiri ya table, nani uko nafasi ya ngapi, nani uko nafasi ya ngapi, haijalishi kwamba utakwenda kuwa mchezo rahisi. Moja kati ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana, licha kwamba New King wako na alama 21, Gulioni wako na alama 9, lakini moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni mzuri na tunakwenda kuona ile battle. Ligi daraja la kwanza ni moja kati ya ligi ambayo iko tofauti kabisa na ligi nyingine. Huwezi kumjaji mtu kutokana na nafasi ambayo aliyekuwepo. Lolote linaweza kutokea.
Kipenga cha mwamuzi kimesikika kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo.
Yupo katika eneo lile ambayo anaonekana kwamba amejivuta. Tusubiri kuweza kuona nani ambaye atakwenda kupiga free kick ile. Dakika ndiyo kwanza mwanzoni mwanzoni.
Haya, kipenga cha mwamuzi kimesikika, mpira wa kutenga, setup nzuri, weka shuti moja kwa moja, lakini mpira umetoka nje. Ilikuwa nzuri ile,
Yeah, ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa jaribio nzuri sana.
huwezi ukajikuta unakosa maeneo kama yale alafu ukatarajia kupata matokeo na pasi kabisa.
Kwenye ule mwangavu wa bora kabisa ambao unaona kwa HD kabisa.
HD wenyewe wanakwambia HD.
Unaona
Unatazama kwa muonekano angavu wa HD. Haya, Mara amejaribu kuicheza bado tena, natazama wapi ataicheza, jaribu kucheza wao Gulioni, cheza mpira nyuma sasa, amerejesha Ali, anayo mali Ali Hamza Ahmada, amehamisha sasa mpira ule upande wa pili, ataukuta uwanja nao uko tepetepe na ni kama sasa wanajaribu kusukuma mashambulizi na kupeleka shambulizi baada ya shambulizi. Gulioni Football Club ameucheza sasa kwenye eneo zuri, wanaonana wenyewe. Ali Juma Shaban meikuta Saleh Hamis Ali na kutoa mpira nje.
Saleh ameona kwamba isiwe tabu sana, wacha tuweze kutoa nje ili tuweze kujipanga vizuri, na tayari timu ya New King tayari wameshaanza vizuri katika okay.
Haya, bado tena New King cheza kwa kuonana, kama anapiga hivyo amekataa, bado mali anayo yeye. Cheza upande wa pili sasa, mpira umefika kwake Ali Juma Shaban, cross imechongwa ndani katika nafasi, cheza mpira kwa kichwa, ameshindwa kuelekeza vyema mpira ule. Hassan Joseph Mgeta ameshindwa kuelekeza mpira vizuri, nyota mshambuliaji katika kikosi cha New King akiruka peke yake, lakini ameshindwa kugonga mpira na kuelekeza kuelekea katika lango.
Ilikuwa ni free head up ile, ilikuwa nafasi nzuri ya kuweza kuitumia. Ameruka peke yake licha kwamba mpira kidogo ulikuwa uko mbali, lakini ameweza kujitahidi kuweza kuruka, ameweza kutoa nje, lakini bado ana nafasi ya kuweza kutengeza mashambulizi zaidi. Timu ya Gulioni, moja kati ya timu ambayo hadi sasa katika mchezo huu inaonekana wazi kwamba katika maeneo fulani wameweza kuzidiwa. Katika eneo la ushambuliaji, timu ya New King wameonekana kuweza kutengeza nafasi nyingi zaidi kuliko Gulioni. Gulioni kwa sasa mipira mingi ambayo wamekuwa wakiitumia wakiweza kuipiga, wamekuwa wakimpa nafasi nzuri kwa upande wa kipa wa timu ya New King kuweza kuinasa moja kwa moja. Kenneth amekuwa akinasa vizuri mipira hiyo.
Haya, ni wasaa mwingine mzuri sasa wa kushuhudia ligi daraja la kwanza. Bila shaka una enjoy vizuri tu popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa uzuri kabisa. Unatazama kupitia TV3, lakini pia unatusiki. Bado wana kazi kweli kweli kama wanahitaji kucheza ama kuondoka na matokeo ya alama tatu katika uwanja wa Amani hii leo. Takiwa kuboresha namna yao ya kucheza, kama si hivyo basi hali itazidi kuwa ngumu kwa upande wao. Hii leo kipenga kinapigwa mara nyingi mno. Haya, mchezo wa mpira tena kwenye eneo zuri sasa, nacheza New King wamekosa nafasi ile. Ni penalty! Mwamuzi ameashiria ni penalty ya mchezo. Penalty ikiwa imetoka, tazama namna ambavyo ilikuwa ni mpira wa pili alikwenda kucheza Ali Hamza Ahmada, lakini mlinzi wake wa kulia wa kushoto yule Miraji Sijali akakutana na mpira wa pili na ukaishia katika mikono yake. Mwamuzi ameona kile ambacho kimetokea. Mali sasa ameichukua Hassan Joseph Mgeta, yeye ndiye mshambuliaji kiongozi, na bila shaka yeye ndiye ambaye amepewa dhamana ya kucheza mpira huu wa penati.
Mgeta kwa sasa New King yuko mabegani kwake, mmoja kati ya nafasi ambayo ni muhimu zaidi kuweza kupata matokeo kutokana na aina ya mchezo jinsi ambavyo ulivyokuwepo. Faulu zimekuwa za hapa na pale, licha kwamba si faulu zimekuwa sio kubwa. Mgeta anakwenda kupiga.
Haya, ni Mgeta Fanikiwa kuandika bao mapema kabisa.
Moja.
Hassan Joseph Mgeta. Ni Hassan Joseph Mgeta, jezi namba 29, ameandika bao la kwanza kwa upande wa New King. Bao zuri kweli kweli, lakini wote wanasali kwa pamoja, na hii ni kuashiria kwamba hiki ambacho kimepatikana si kile ambacho amekipanga yeye peke yake Mgeta, bali ni kitu kwa ajili ya timu. Ilikuwa nafasi nzuri kweli kweli ya mpira wa kutenga, mpira wa penati. Tazama namna ambavyo ilikuwa, mwamuzi akaweka mambo yake sawa sawa. Joseph Hassan Mgeta naye akatazama kwa mahesabu, macho kwenye boli, macho kwa mlinda lango, akimtazama vyema kabisa Ali Ahmada Hamza pale ambapo amekaa. Mbio za mahesabu, mpira kwa shuti kali akimhamisha Ali Hamza Ahmada, anaandika goli la kwanza Joseph Hassan Mgeta.
Mgeta anakwenda kufunga moja kati ya goli ambalo ni nzuri zaidi. Penalti yake imeonekana kuweza kujiamini zaidi. Kule barani Ulaya penalti kama hizi zinashuhudia kwa moja kati ya viungo kina Pilo na viungo wengine ambao wanafanya kama kupiga kuonekana kwamba goalkeeper kuidaka ni rahisi, lakini inaonekana kwamba ni ngumu. Hassan Mgeta dakika 22 tayari ameshaanza kubadilisha ubao wa matokeo, na nafikiria kwa sasa timu ya Gulioni kama alikuwa anacheza kwa kuweza kutaka mchezo huu uweze kumalizika kupata alama moja, lazima plani yao ile iweze kubadilika kwa sasa, kwa sababu tayari wameshaanza kutanguliwa. Kama alikuwa anashambulia kwa kuotea zaidi, walikuwako hawatimii katika eneo la ushambuliaji, ila kwa sasa wanahitajika kuweza kutumia katika eneo la ushambuliaji na kuweza
Kwenye eneo zuri na ukimbilia Joseph, pasi imerejeshwa kwake Ali Hamza Ahmad, anachekecha Ali Hamza, memwacha mtu vizuri, amechagua kucheza mpira juu hapa. Ni kama unaamua kucheza na shilingi katika tundu la choo.
choo anacheza na shilingi huku pia akisahau kwamba kabisa tayari wametanguliwa.
Hata hivyo kadi ya manjano nyingine imetoka kwake Hassan Joseph Mgeta. Kaambiwa amecheza madhambi, amefanya madhambi dhidi ya mlinda lango Ali Hamza Ahmada. Zama namna ambavyo ilikuwa, ilipigwa pasi akakutana nayo vizuri kabisa Ahmada,
Alikuwa ana nafasi nzuri ya kuweza kutoa pasi kushoto kulia, lakini akaamua kwanza aweze kuchekesha mpira.
akafaint. Kila alipokwenda kucheza akakumbana na shinikizo kutoka kwa Hassan Joseph Mgeta, amekwenda chini na lalama kweli kweli, utafikiri ametiwa ukali. Kuna namna ukiwa unapata urojo ule ukitiwa ukali, namna ambavyo ladha yake inakuwa ndio namna ambavyo amekuwa kigagaa pale chini mlinda lango Ali Hamza Ahmada, kama ametiwa ukali hivi. Na nikisema ukali wengine wanaweza wasinielewe, la wengi wetu huwa tunapenda kuita ndimu.
Wengine wanasema ukali ndimu, wengine hata embe, nategemea na ukali wenyewe.
Haya bwana, katika nafasi nzuri tena Gulioni ameikosa. Chukua sasa New King, jaribu kutengeneza shambulizi. Honda sasa amesogeza kwenye eneo zuri, kile ameuacha mpira utoke nje, mwamuzi akisema sasa faida watapewa. Mashabiki hao wamefika wa kutosha tu, wakiwa bado wako pia na simu zao, bila shaka wanatazama kupitia Star Times Zone kuona namna ambavyo mambo yanakuwa, yale matukio ambayo hayaoni hapa uwanjani ama yamepita kwa namna moja ama nyingine. Kupitia Star Times Zone unatazama, na uzuri wa Star Times Zone haikuhitaji kuwa na kisimbuzi cha Star Times ili uweze kutazama vizuri kabisa ukiwa na simu yako kiganjani ama kifaa chochote ambacho kinaweza kuruhusu internet, iwe tablet, unaweza kutazama kwa uzuri kabisa na kutazama kwa uzuri. Lakini uzuri ni kwamba unatusikia pia moja kwa moja kupitia mshirika wetu wa karibu kabisa Coconut FM 100.9 FM.
Mambo ya
Natusikia kwa uzuri kabisa mambo ya Zenje.
wengine wanaita mambo ya zenji. Uzuri zaidi ukiwa na StarTimes On unaweza kuangalia vizuri zaidi kwa wale ambao
Hii sasa tamtazama mwamuzi na kuona nini ambacho kinatokea. Ni kama alikuwa mwisho, lakini mwamuzi ameamua kwenda kuonyesha kadi ya manjano. Nyota Mohamed Shamte Makame tayari alishazidiwa mbinu na mshambuliaji Hassan Joseph Fat Mgeta, na amwambia mwamuzi, mbona kama alikuwa wa mwisho huyu, kama alikuwa wa mwisho ilipaswa aonyeshwe kadi nyekundu.
alikuwa ale umeme lakini amekula kadi ya njano.
Lakini mwamuzi anasema hapana. Tafsiri kwa namna ambavyo nimeona hakuwa mlinzi wa mwisho kutoka mlinzi wa pili kutoka mwisho. Tazama pia uzi ule tayari umechanika. Ukisikia patashika nguo kuchanika ndio hii sasa.
Ndo hivi Hassan Joseph Mgeta mfungaji wa goli tayari uzi umeshachanika kipindi cha kwanza. Bado mchezo unakwenda kuendelea. Tayari Gulioni wanaonekana kwamba bado hawajaridhika na goli moja ambalo wameweza kulipata baada ya kuona kwamba Timu ya New King ambao baada ya kuona Gulioni kwamba wamekuwa wakitengeneza mashambulizi nao pia wanahitaji kuweza kubalance huu mchezo.
New King, eh?
Gulioni kwa sasa wanahitaji kuweza kubalance vizuri huu mchezo, na New King nao pia wanasema kwamba hapana, goli moja halitutoshi, lazima tuweze kufunga magoli ya uhakika. Hata tukienda mapumziko tukirudi tunajua plan yetu itakuwaje.
Haya, kwenye eneo zuri sasa amecheza mpira kumtafuta Josephat Mgeta. Ishara ya mwamuzi ni kuwapa faida Gulioni Football Club. Moja kati ya timu ambayo ilikuwa imara sana Zanzibar ni pamoja na Gulioni. Gulioni walikuwa imara sana, lakini anguko lao lilikuja mara baada ya wadhamini kuingia, na hapo ndipo ambapo wale wenye tamaa ya fedha wakaanza kuzozana zozana, na ndipo ikazaliwa sasa Gulioni. Hana pressure, boli bado lipo, jaribu kucheza wenyewe, lakini wanachukua sasa Gulioni katikati ya uwanja, chapa mpira kofi ule, mesogea. Haya, makosa yamefanyika, lakini bado amekwenda kusawazisha Haruna Khamis. Amechagua sasa kucheza mpira upande wa pili, makosa kucheza mpira na ukimbilia mlinda lango, bado tena katika nafasi nzuri, cheza bao zuri. Ni goli zuri kweli kweli, goli zuri mno likiwa limefungwa kwa ufundi wa namna yake. Tazama namna ambavyo amekwenda kutumbukiza mpira, makosa ya mlinda lango akitoka Ali Hamza Ahmada. Ukitazama alikwenda kufanya nini wakati anakwenda kucheza mpira, unatazama namna ambavyo ilikuwa lilisukumwa boli lile, makosa akafanyika Ali Ahmada akienda kucheza mpira katika eneo ambalo alikuwa sehemu nzuri zaidi, akajikuta akishindwa kunufaika na mpira ule. No, makosa yale. Moja kati ya goli zuri kweli kweli, likutana na mpira ule Honda Julius Galet. Ni yeye Honda Julius Galet ndiye ambaye aliutumbukiza mpira. Tazama namna ambavyo ilikuwa ni transition mara baada ya kupata mpira ule. Tazama akaucheza Haruna Khamis, safari ikaanzia hapo kwa Haruna Khamis, sukuma mpira katika eneo ambalo alishindwa kutumia vyema, lakini tazama mpira ule ambao uligongwa na Ibrahim Mbaruku ukamsogeza Ali Hamza Ahmada, makosa ya kuondosha mpira akamnufaisha sasa Honda Julius Galet na akautumbukiza mpira kiwepesi mno. Sasa ni goli la pili.
Sasa mchezo uko goli la pili. Honda leo hii kazi yake imeweza kuonekana, alikuwa na siku nzuri zaidi leo hii, kazi yake ilionekana, lakini
Le pigwa juu juu, pasi kwenye mwendo ile. Haya, watengeneza shambulizi Gulioni sasa wako kwenye eneo zuri, weka cross. Hii sasa ni cross shuti, cross shuti na bado imeshindwa kuwanufaisha. Haya, shambulizi tena, pigwa pasi njiani na uchukua mpira umepoteza sasa. Haya, Gulioni tena watengeneza shambulizi, eneo zuri kabisa katikati ya uwanja. Sasa amesogezewa Salim Ali Juma, amepiga pasi upande wa pili, mali anayo yeye Khalidi, amechagua side net badala ya kutumbukiza mpira katikati. Analalamika kweli kweli Kenneth Esau, na mwamuzi anamwambia hiyo nishaisoma hiyo, unachotaka ukifanya nataka kutafuna sekunde zangu, nenda kaufuate mpira uanze. Chana na kelele, achana na shangwe. Nam, dakika 90 za mchezo zimetamatika, alama zote tatu wameondoka nazo kwa uzuri kabisa kikosi cha New King na Gulioni wao wakiwa wanaondoka patupu hapa katika uwanja wa Amaan. Hakuna ambacho wameambulia kwa dakika zote 90, kwani mabao mawili ya New King yamewatepetesha katika uwanja wa Amaan. Moja kati ya mechi nzuri kweli kweli, mabao mawili yakifungwa na Hassan Josephat Mgeta pamoja na Honda Julius Galet.
Operesheni zimekamilika
Ndiyo ambayo yamekwenda kuta.